Muloma sina.
Mwenye anatembea,
Vihiga muloma sina. Enywe Vihiga muloma sina.
mwenye anatembea.
Western khuloma sina. Western Kenya khuloma sina. Ata Nyanza baloma sina. Nyanza yote baloma sina. Nekhumale kumutambo, kangali ndio khumale kumutambo wase. Nekhumale kumutambo, kangali ndio khumale kumutambo wase. Nekhumale bumanani, enywe ndio khumale bumanani.
Asante, asante.
Nekhutimania omusiku, enywe ndio khutimania omusiku wase.
Asante sana watu wetu kwa kuvumilia kuanzia asubuhi mpaka sasa. Mmekuwa wavumilivu sana. Kuna mikutano mingi mimi nimeenda ambayo iko na watu wengi, sio rahisi uone watu ya kuhakikisha kwamba jamii yetu ya Waluhya inatembea pamoja. Sio ni ukweli kwamba tunatembea pamoja na kwamba mahali tuko kama jamii sisi hatutaki hiyo mahali, tunastahili kwenda mahali pengine ambayo ni pazuri, si ndio? Tunaamua ya kwamba hizi namba zetu milioni 8 ambao ziko kwa mikono yetu lazima zibadilishe maisha ya Mluhya. Wangapi wanakubaliana na hiyo? Sisi wote tunakubaliana na hiyo. La pili ni kwamba sisi wakati wa kura, watu wetu Mluhya ni Mluhya. Tukikuja hapa watu wasiingize siasa ya Kakamega, oh huyu ni mbaya, Rashidi alifanya nini, oh sijui Malala anafanya nini, sijui anapiga nani. Hapana. Hiyo ni njama ya kutugawa sisi. Watu wetu tunaamua leo kwamba njama ya kugawa sisi tunasema ta. Sisi ni milango 18. Lakini tuko na kimila yetu kama Waluhya. Sisi wote tunaongea Kiluhya. Jamii ya Wakalenjin wako milango 8. Hawabaguani. Ikifika wakati ya kura sisi tutakuwa tu Waluhya. Ama namna gani? Tutakuwa tu Waluhya. Na mimi nawaomba viongozi ambao mko hapa, nikimaliza, tukitoka hapa twende huko nyumbani tukuwe ambassadors. Hasa nyinyi wa mama, nyinyi ndio mnakaa na wazee na watoto wetu, muwaambie kwamba hii kulia tutalia mpaka siku gani. Watu waamuke kwenye usingizi, maana tuko ndani ya usingizi. Tutafute tushike kura. Tusikie watu wa kushukuru kwa vitu kidogo kidogo. Tunakuwa watu ya mbeho mbeho, mtu akipata shilingi 50 unashukuru sana. Tukue sisi ambao tutakuwa na kisu ya kugawa mali ya Kenya. Wangapi wanakubaliana na hiyo? Watu wetu tusipigane. Wale wenzetu ambao wameenda kujitafutia kule waje wajitafutie. Wale ambao wamepewa kule wapewe kule. Lakini hatutaki tena kamwe, from here, from henceforth, today henceforth, tukuwe na Mluhya ambaye anakaa pale akisema kwamba anakula kwa niaba ya jamii. Eti kwamba yeye kama ameshiba, sisi tumeshiba. Hiyo maneno tunasema nini? Sisi wote ni walipa ushuru. Tunataka tupate haki yetu. Haki ya Mluhya ifikie Mluhya. Tuondoe fedheha ile mababu zetu walipitia, baba zetu wamepitia, sasa watoto wetu wanapitia. We are not ambitious at all. Ambition yetu ni kusupport winning candidates. Ukisupport mtu wa chama ingine akishinda, wewe una dance, una ukinabza kwa hilo mwene. Siku gani pia sisi watu wengine watachezea sisi. Kenya kanakuwa na lirima, tukue na hasira. Maana tusipokuwa na hasira mabadiliko haitakuja. Tukiendelea kuwa na hii mchezo yetu ya kugawanya gawanya, hii mabadiliko haitakuja. Sasa watu wetu tuna resolve, nikimaliza tukitoka hapa, ya kwamba hii Kakamega ambayo ndio capital city ya Waluhya, tukiongea maneno hapa inakuwa maneno ambayo ni serious. Wacha mambo ya Bukhungu, wengine waliharibu mambo ya Bukhungu, watu hawataki kwenda huko. Sio 1, sio 2, 3, hiyo watu waliharibu huko. Wale Wakale wanaenda Kapkatet, Wamasai wanaenda Suswa. Sisi tutakuwa tunakuja hapa kuamua maneno yetu. Na tukikaa hapa tuamue kwamba ni huyu, hata wakituletea mtu mwingine tunasema tawe. Siasa inapangwa, lakini siasa ya Mluhya haipangwi. Mluhya ndiye mtu mmoja Kenya hii anaenda kupiga kura, ako kwa line, lakini ajua atapigia nani. Ahare bambo president kula pila nani.
Na ako kwa line ya kupiga kura. Hiyo maana tunasema nini? Political ignorance tunasema nini? Tunachanuka sasa. Na mjinga akierevuka, mwerevu yuko wapi? Watu wajue kwamba sasa Western imeamuka. Mambo ya kuja kuimba slogans na nini tumekataa. Sasa watu wengu, mimi naomba Mwenyezi Mungu, yule ambaye ako hai, yule ambaye aliumba mbingu na dunia, huyu Mwenyezi Mungu atupatie afya njema, atupatie maisha marefu. Isikuwe kwamba Waluhya mmeumia hivi wakati matunda yanaanza kumiminika, tukue wagonjwa ama tukue tumekufa. Tukue na afya njema watu yetu, mambo mazuri yanakuja. Si Mwenyezi Mungu awabariki. Asante, asante.